Yale ya vitabu vya dini vinatimia. Jua litatoka magharibi na kuzama mashariki. Ewe mja, rudi kwa Mungu. Kwa mujibu wa taarifa, siku tatu, Julai 9, Julai 22 na Agasti 5, 2025, zinatarajiwa kuwa fupi zaidi katika historia ya karibuni, kila moja ikiwa na upungufu wa takriban milisekunde 1.5 kutoka siku ya kawaida. Ingawa sababu halisi bado haijulikani, wanasayansi wanaamini huenda hali hiyo inahusiana na mabadiliko ya ndani ya kiini cha dunia au nafasi ya mwezi dhidi ya dunia. Athari zake zinaweza kuwa kubwa zaidi ya inavyofikiriwa. Kuongezeka kwa kasi ya mzunguko kunaweza kuathiri mifumo ya wakati duniani na kulazimu marekebisho ya saa rasmi za dunia kama kuongeza au kuondoa sekunde maalum, leap seconds. Pia, teknolojia kama GPS, mitandao ya mawasiliano na mifumo ya urambazaji ambayo hutegemea muda sahihi inaweza kupoteza usahihi wake. Kwa upande mwingine, mabadiliko haya yanaweza kuwa dalili ya mienendo mikubwa ndani ya dunia ambayo kwa muda mrefu huenda ikahusiana na matukio ya kijiolojia kama mabadiliko ya mhimili wa dunia au matetemeko ya ardhi. Binadamu wanaaswa kuchukua tahadhari mapema. Mtayarishaji ni Saif Kindai.